CX-5 ndo habari ya mjini. Hii ni ya 2015, fog lights, daylights, winkers, sports rim, keyless entry. Sasa this time kwa hii naomba tuanzie nyuma kwa sababu waga kuna utata mwingi sana kuhusu spare tire. Njoo nikuoneshe nyuma palivyo. Moja ya mishangao mikubwa sana ya watu kuhusu CX-5 huwa wanauliza sana kwamba mtu anafungua. Sasa vitu ambavyo mara nyingi sana huwaga kuna sintofahamu huwa ni hapa. Mtu anafungua akutani na spare tire. So huwa wanadhani labda wamepigwa au muuzaji hajamwekea spare tire. Hali halisi sio hivyo. Kuna baadhi ya magari ambayo haikagi spare tire, na hii ni maarufu sana kwenye Vanguard. So walichokuwekea ni pump ya gari na oko. Oko ni liquid ambayo kama umepata pancha, ukimimina ndani inaziba pancha. Itakuwezesha kutoka ulipopata pancha mpaka sehemu ambayo unaweza ukaziba pancha yako vizuri. So kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba Mazda CX-5 haziji na spare tire, ila wanakupa pampu pamoja na oko. So ukienda kununua gari kwa muuzaji yeyote CX-5, hakikisha hivi vitu viwili anakukabidhi. Yaani cheki gari ilivyo clean, neat, ina nafasi. Kuna unyama huu hapa ambao ukitaka unaweza ukautoa ukaroll. Unaona huo unyama, lakini just in case unaweza ukavuta. Hiyo ndo Mazda CX-5. Of course unaweza ukapunguzia hapa, mfano sauti. Unaona napunguza sauti hapa, au unaweza nikaongeza hapa. Umeona? Au kuna option nyingine hii hapa. Unapaona hapa. Unapunguza sauti, unaongeza sauti. So kwanza hii ina stop start engine. So ukiwa kwenye foleni unataka kusave mafuta, unaweza ukaipiga stop start au ukaizima. Hii hapa ni tire pressure memory. Namaanisha nini? Ukishajaza matairi yako pressure unayotaka ambayo umeridhika nayo, then unabonyeza hii, ina set, inaweka kumbukumbu. Matairi yako akipungua upepo itakupa ishara kwamba tairi zimepungua. Hizi hapa ni kwa ajili, hii hapa ni kwa ajili ya kukupa warning ya blind spot kama kuna sehemu, kwa sababu ina sensor, kuna sehemu ambazo macho yako yanaweza kawa hayaoni, lakini sensor imehisi kwamba kuna gari, so ikakuzuia usije uka overtake ukapata ajali. Hii hapa inakupa coalition kama unatoka kwenye njia, itakuelewesha. Handbrake yake ni electrical, sio ya kuvuta, ni electrical. Ukipiga hapa pap inakamata, ukipiga inaachia. Binafsi katika features ambazo napenda ziwe kwenye gari, na Mungu akinijalia uwezo, nikana uwezo, sasa hivi sina uwezo wa kumiliki gari kama hii, lakini Mungu akiniwezesha kumiliki gari kama hii, moja ya features ambazo ni za muhimu kwangu mimi ni sunroof, kwa sababu ni mtu wa adventure. Unaona pap pap, alafu ukipiga hivi nakula upepo. So condition yake iko in mint condition, ila usisikilize maneno yangu. Nenda kwa Mtashi Motors, kaikague, uione, uangalie yaliyomo hiyo amo. And anazo rangi tofauti tofauti za mwaka tofauti tofauti. Just in case umeipenda, ukitaka maelezo ya ziada nenda kwa Mtashi, atanipigia DJ Sma, atakuja, tutashauriana zaidi. And umeipenda, unakishamalizana na Mtashi, DJ Sma anakuletea ulipo. Iwe upo Dar es Salaam au kama uko Dar es Salaam au uko mkoani, is not a problem. DJ Sma ni mtu ambaye anapenda sana safari, napenda adventure. Malizana na Mtashi, alafu mwambie DJ Sma niletee ndinga yangu.
All the way kutoka Dar es Salaam naendesha na kuletea ndinga yako. Nini maoni yako? Umeielewa? Kitu gani ambacho umekipenda? Kwa maelezo ya ziada nenda kwa Mtashi. Hii ni Fuse Ndinga the Basics.